Ndio maana huwa nawaambia watu, unapokutana na mtu kama mimi, mtumishi wa Mungu, nikakwambia maneno ambayo sio ya kukusaidia, nikakwambia una majini 7, nakwambia kitakachokutesa sio majini, ni lile neno utakaloambiwa.
And I tell people, when you be someone like me, a servant of God, and I tell you words that are not for helping you, I'm telling you that you have 7 demons. I'm telling you, what will happen to you the demons is the words that you will be given.
Kila wakati ukitaka kushinda, moyo unakuambia bado.
Every time when you want to win, the heart tells you not yet.
Kwa nini?
Why?
Ile taarifa imechukua nafasi moyoni.
That news has taken its place in your heart.
Ndio maana sisi wapakwa mafuta lazima tujue tunaongea nini na watu.
That is why we, the anointed, we must know what we are speaking with people.
Tunachoongea na watu ndio ushindi wao, na tunachoongea na watu ndio mauti yao.
That which you speak with people is their victory. And that which you speak with people is their death.
Ndio maana mpako wa mafuta yote, unapokuwa mtumishi wa Mungu, angalia sana unachoongea na watu.
So any anointed person, when you're a servant of God, be very careful that which you speak with people.